Siku zilizopita nimeona Wakenya katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter wakiongea maneno ya loan, wakiteta sana. Na nataka nichukue nafasi hii niwapongeze Wakenya kwa dhati, kwa sababu sasa mmegundua ya kwamba hiyo pesa ya loan, hiyo ni pesa yenu, ni nyinyi mtalipa na watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Lakini pia wacha nichukue nafasi hii niwakumbushe mambo mawili matatu. La kwanza, tuliwaambia ya kwamba kuna mtu anaiba pesa ya serikali, pesa ya umma. Baadhi yenu nyinyi Wakenya mkasema my thief my choice, ati ni mwizi yenu. Tukasema pesa ya Kimwarer, pesa ya Arror, pesa ya mahindi, pesa ya fertilizer ameiba. Mkasema mnataka mwizi yenu. Sasa angalieni. Na pia wakati President Uhuru Kenyatta anajaribu kupigana na wafisadi, mnasema oh, Uhuru ana target mtu yetu. Mnasema DCI, DPP wana target mtu yenu, na mnapiga DCI na DPP. Kumbe mmeona sasa ile pesa Uhuru alikuwa anakimbizana nayo na anakimbizana nayo mpaka saa hii ni hiyo pesa yenu ambayo ni ya loan, ambayo inafaa kuenda kwa maendeleo, na kuna watu wamekula, lakini mnadanganywa. Mlinde hao watu. Na wewe William, sasa umeona kusema ukweli Wakenya wanaumia wakati pesa yao inakuliwa. Kumbuka vizuri wewe William, wakati wezi wafisadi wanashikwa na kupelekwa kotini, wewe ndiye mtu wa kwanza kuwatetea na kuwalipia mawakili. Kumbuka vizuri, remember very well. And you Kenyans, mimi nataka muendelee vivyo hivyo, msipige kelele tu katika Twitter, hapana. Hata mkiambiwa mwizi ni yule na ni yule ambaye amechukua pesa yenu, kimbieni huko mchukue pesa yenu. It is your money. Let us protect our loans. Na najua Uhuru Kenyatta amepitia kazi kubwa sana kujaribu kudhibiti hizi loans. Anachukua watu kidogo kidogo wanaiba hapa na pale, lakini bado anatupatia maendeleo. Let us protect our money.